Habari leo tarehe 14 mwezi wa pili 2023, tukio kubwa kabisa na la kihistoria limelindima. Ofisi ya serikali ya mtaa Bonyokwa ikishirikiana na taasisi ya TAHECO na Mtamani Video Production imeazimisha Back to School kampeni kwa mwaka wa tatu mfululizo. Kama ilivyo ada, mambo ya dua na kujikabidhi kwa Mungu yakaendelea.
Bila afiyati wa salama. Ya Rabbi, tujalie jambo letu hili liende vizuri, tujalie watoto wetu wawe na ufahamu bora.
Tukio hili la Back to School campaign likapambwa vilivyo na maelezo ya watoto wa shule ya msingi na sekondari Bonyokwa, wadau na taasisi kadha wa kadha, pamoja na vyombo vya habari ikiwemo Kinanga Official inayopatikanika FB page.
Nimetokea shule ya msingi na awali pamoja. Tumekuja kuwakilisha wanafunzi wa shule ya msingi na awali pamoja katika kampeni ya Back to School. Nimeshukuru na nimefurahi kufika mahali hapa.
Mimi nimekuja hapa kuwakilisha walimu wa shule ya msingi na awali pamoja, wanawapenda sana, wanawapenda. Mikono juu chini, mikono juu chini. Asanteni sana watoto wazuri.
Majina naitwa Mwalimu Shebila, ni mwalimu wa mazingira shule ya sekondari Bonyokwa, lakini pia ni mwalimu mlezi wa wanafunzi Bonyokwa Sekondari. Tunashukuru kwamba leo ni siku muhimu katika ulimwengu mzima, siku ambayo ni ya upendo ama kudumisha upendo katika ulimwengu. Na ndio maana leo hii tuko hapa mbele yenu, kuna wageni wengi wamekuja kwa lengo moja, ni kuongea na wanafunzi wa shule zote tatu, kwa maana ya pamoja Bonyokwa Sekondari na msingi, na kutoa zawadi kwa watoto wote, kwa maana watu wazima hawa wanawapenda watoto kweli kweli.
Ninachokiomba ili lililofanyika leo ni swala moja kubwa sana. Kwa hiyo naomba mlishike, alafu yani muwe mna maadili mema, kwa sababu kuna vijana wengine utakuta ikifika saa 4 wanaondoka na wengine hawaji kabisa shuleni. Na sasa hivi tunasema tutakuwa tunafuatilia wale ambao wanatoroka.
Ili muweze kufikia nini? Haya, lakini pia ningependa kushukuru taasisi nyingine ambazo zimeweza kushirikiana na sisi pamoja na watu mbalimbali ambao wameshirikiana na sisi kuja kuonesha upendo na nyinyi. Taasisi ya TAHECO tunawapenda sana sana sana. Asanteni.
Na mimi kama mkuu wa elimu katika kata hii nimeona na mimi shiriki swala hili ambalo ni zuri, ni jema na takatifu. Ni jema na ni takatifu. Unapoonyesha upendo, maana hata Mungu alisema palipo na upendo na mimi nipo. Kwa hiyo tunaamini na Mungu yupo mahali hapa, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya upendo na kwa ajili ya siku hii ya kuonyeshana upendo. Tumekuja kuwaonyesha upendo nyinyi watoto, kwa sababu nyie ndio msingi wa taifa. Mnavyoonyeshwa upendo huu muushike. Tukiungana lile neno linalosema mshike sana makundi machafu, makundi maovu sio haki yenu. Waache wenyewe makundi waendelee nayo.
Tuko hapa leo katika kilele cha Back to School kampeni chenye malengo makubwa ya kuhimiza wananchi, wadau, taasisi, vyama mbalimbali viweze kurudi shule popote pale vilipo, sio kwenda kusoma bali kwenda kusaidia wananchi ama watoto wetu waweze kusoma, kuwapelekea mahitaji mbali mbali. Kwa hiyo leo ni siku ya wapendanao duniani, na sisi tumeona tuitumie vema kwa kuonyesha upendo wa vitendo kwa watoto wetu wa shule ya msingi na sekondari Bonyokwa. Kwa hiyo vifaa hivi vikawe chachu, vikawe msukumo, vikawe sababu ya kuhakikisha mnakwenda kujifunza kwa jitihada kubwa.
Tumepokea maoni kwa maana bado kuna changamoto ya ukuta ama fensi ama uzio, ili kuhakikisha bodaboda zinazopita na watu na watoto kutoroka, utulivu upatikanike. Kwa hiyo niwaombe wadau mbalimbali wenye matofali, wenye simenti, wenye mchanga, wenye kila jambo la ujenzi, tukaribie shule ya msingi na sekondari Bonyokwa kwa ajili ya kuwezesha kutatua changamoto ya uzio ili watoto wetu wawe mahali salama kabisa. Nishukuru wadau, nishukuru walimu, nishukuru wanafunzi msingi na sekondari na pamoja na wadau wote wa elimu ambao wameona thamani ya kuja kurejesha furaha kwa watoto wetu. Kwa kusema haya, jambo letu limefikia tamati.